Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Sasa hivi tuko maeneo ya Mwenge masokoni hapa ambapo tumekuja kufanya interview na watu mbalimbali ambao wanaendelea kufuatilia matangazo yetu kupitia Global TV Online pamoja na Global Radio kuhusiana na misa siku ya kesho pale Mlima wa Moto, kanisa ambalo linapatikana Mikocheni B. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Twende pamoja basi ili tuweze kuona kile ambacho watumishi wa Mungu wanakwenda kuongea sasa hivi. Nako sana.
Nashukuru sana, Mungu mwema.
Mungu ni mwema. Bana, kesho kuna misa pale Mlima wa Moto Mikocheni B kwa Mama RWAKATARE, mtumishi wa Mungu anaenda kufungua kitabu cha Biblia na kutoa neno la Mungu. Na tunafahamu kuna watumishi zaidi ya 12 watakuwepo pale kwa ajili ya kuhubiri. Wewe umejiandaje na misa siku ya kesho?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwanza mimi nilikuwa napita na nikaona mambo kama haya, naona ni mazuri sana.
Umesikia matangazo?
Nimesikia matangazo na shukuru sana. Nasema Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu, na naomba na watu waje kwa wingi sana kesho, maana yake atakuwa mambo yatakayofanyika sio ya kawaida.
Kwa wewe binafsi mtumishi wa Mungu, unamzungumziaje Mama RWAKATARE katika huduma ya kiroho?
Kwa kweli Mama RWAKATARE yuko vizuri sana. Tunaona mambo anayoyafanya yanaonekana. Unajua kuna mambo mengine ambayo ni ya ukweli yanaonekana, yako wazi, yanaonekana. Unajua kazi zinaonekana.
Sasa waambie watu wanaokutazama kupitia Global TV Online kwamba hata neno la Mungu kwenye kitabu cha Biblia linasema njooni kwangu wenye nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Waambie ili kupitia wewe nao waweze kupata kufahamu kwamba misa itakuwa ni saa 3 asubuhi na waweze kusogea kanisani pale ili kujumuika na pamoja tukapokea baraka kwa pamoja.
Niseme kwamba kama neno la Mungu linavyosema kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28 anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo mahali popote ulipo unaitwa, ikiwa hata uko wapi, mkono wa Mungu unafika kila mahali.
Ndio.
Usiache kufika kwa sababu ya shida ulizonazo. Shida zote zinaweza zikaondoka kwa sababu mkono wa Mungu unafika kila mahali. Usikate tamaa na kuambia shida zote ulizonazo zitaondoka. Njoo.
Basi sawa. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tumekutana naye maeneo haya ya Mwenge hapa maeneo ya sokoni, lakini bado tunaongea na watumishi wa Mungu walio wengi maeneo haya ili tuweze kupata mambo mengi na maono mbalimbali. Tunavuka barabara sasa. Tunavuka barabara. Vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa James.
Bwana mtumishi wa Mungu anaitwa James ndio ambaye anapiga naye story mbili tatu kuhakikisha kwamba kesho anafika kwenye misa ambayo itaanza saa 3 asubuhi pale Mlima wa Moto, Mikocheni B. James, umejiandaje na misa siku ya kesho?
Nimejiandaa vizuri, kesho asubuhi na mapema nitafika kusikiliza neno la Mungu.
Kesho asubuhi na mapema anasema anafika kusikiza neno la Mungu. James, kama James, unaposikia jina la Bishop RWAKATARE, wewe unalichukuliaje ili jina la huyu mama?
Linanifurahisha kwa kuwa mambo yake yote ni mema.
Umesema?
Linanifurahisha kwa kuwa mambo yake yote ni mema.
Wewe ulianza kusikia ile jina kipindi gani?
Tangia mwaka juzi.
Tangu mwaka juzi anaanza kumsikia Mama Getrude RWAKATARE kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye anawainua watu kupitia neno la Mungu. Sasa hebu waambie Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Global TV Online kwamba na wewe utakuwa ni mmoja kati ya washiriki ambao watakuwepo kesho kwenye misa.
Ndio, mimi nitakuwa mmoja wapo wa kwenda kwenye misa ya kushiriki neno la Mungu kwa RWAKATARE.
Wakaribishe watumishi wanaokutazama sasa hivi naye kwa kupitia wewe.
Jamani, karibuni sana, huyu mama anasaidia, mambo yake yote ni ya kweli, na ukienda pale na tatizo lolote utapona.
Bwana mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko maeneo ya Mwenge hapa, maeneo fulani hivi ambayo wanasema ni karibu na soko, na tumekutana na watu mbalimbali ambao wanafanya biashara mbalimbali za vitu mbalimbali na thamani za majumbani. Au sio? Mmoja kati ya kaka ambaye nimekutana naye ni huyu hapa na kipeperushi chake anaendelea kusoma. Mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Inakuwaje mtumishi wa Mungu?
Bana safi.
Mimi naitwa Gabi, wewe unaitwa nani jina lako?
Bana naitwa Suka Charles.
Suka Charles. Wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Okay. Kesho bana kuna misa maalum kabisa saa 3 asubuhi pale Mlima wa Moto, Mikocheni B kwa Mama Getrude RWAKATARE kuanzia muda wa saa 3 asubuhi, misa maalum, watu wanakwenda kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Wewe umejiandaje na hii misa?
Mimi nimejiandaa na mimi pia kesho naweza nifike kwenye hiyo ibada tukahudhuria.
Unaposikia jina la RWAKATARE, wewe umeanza kulisikia kipindi gani? Na nini unakifahamu kupitia huyu mama?
Huyu mama mimi namfahamu muda mrefu sana, tangu miaka ya 2000 na kushuka chini huko.
Ndio.
Kwa hiyo namfahamu jinsi ilivyo, hata alishai kwenda kufanya kazi kwake. Kuna Na mafundi baadhi ya hapa walishaenda kufanya kazi kwake.
Okay, sawa. Unafahamu kwamba ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu wenye ushawishi mkubwa kwenye dini ya Kikristo, lakini pia ashawasaidia watu wengi kupitia neno la Mungu. Wewe kama wewe unapokuwa unakwenda kesho kwenye misa maalum kabisa kwa ajili ya kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, unadhani ni wakina nani utakuwa umeongozana nao ili kwenda kupokea nao baraka mkiwa pamoja?
Sisi tuko wengi hapa, of course tuko na vijana wangu hapa, tunaweza tukaenda hapa tukaongozana nao. Tuko na rafiki yangu hapo Bwana Bashiru.
Bashiru,
Yes, naweza tukaenda naye tukapata baraka za Mungu.
misa inaanza saa 3 asubuhi, wewe unafika saa ngapi pale?
Mimi nitafika kabla ya saa 3.
Sababu misa yenyewe itakuwa na watu wengi sana. Watu wamesema wamesikia maono, lakini pia wamesikia neno la Mungu na watu wakinyanyuliwa na kupata baraka za Mwenyezi Mungu na kufunguliwa. Unajua hata kwenye biashara kuna vitu ambavyo vinakuwa vigumu kwenye biashara, lakini unapopata neno la Mungu, Mwenyezi Mungu akifungua milango yake, neema inakuwa imekaribia kwenye biashara yako, au sio?
Ni kweli kabisa.
Neno lako kwa mtu anayekutazama sasa hivi kupitia Global TV Online, kama unataka kumkaribisha ndugu jamaa na rafiki, unaweza kuwataja kwa majina, wakaribisha kwenye misa, tuungane nao siku ya kesho.
Mimi nawakaribisha tu kama Bashiru pale, yuko Nelson, yuko bwana nani Kilaki, wote nawakaribisha kwenye neno la Mungu kesho tuweze kuongozana nao. Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Dada lako linaenda wapi?
Inaenda Kariakoo gerezani.
Sawa, Kariakoo gerezani. Kesho kuna misa maalum kabisa pale kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Wewe umejiandaje kufika kwenye misa?
Mimi nimejiandaa vizuri kabisa, nitakuja kumwomba Mwenyezi Mungu na upepo wa kisulisuli naona unifuatilie mimi pia.
Sawa, hebu wakaribishe baadhi ya wateja wako ambao wako kwenye daladala sasa hivi kwamba kesho nao wahusike na wewe kwenye misa ambayo itaanza saa 3 asubuhi.
Na waomba wateja wangu wafike kwa wingi na nitawasaidia mimi kuwafikisha mpaka Mikocheni B kwenye mlima wa moto. Mambo yaende kama yalivyopangwa, wote waje kupata neno la Mungu.
Asante sana. Hebu tuambie, tunakukaribisha sisi kwenye misa. Karibu.
Asante, ndio nitafika asubuhi.
Utafika saa ngapi? Atafika asubuhi, japo yeye ni Muislamu lakini anataka kesho afike amsikize Mama Getrude Rwakatare akitoa neno la Mungu na aweze kunyanyuliwa na baraka tele. Naona unafanya maandalizi ya ufunguzi wa duka.
Nina rafiki yangu hapa nimekuja kumtembelea.
Unaona sasa, hizo ndio baraka za Mwenyezi Mungu. Atakuwa Mungu aweke mkono wake hapa ili afungue baraka na mambo yaende sawa sawa kwenye duka lako. Mimi nakuomba sana ufike kesho kwenye misa kwa sababu watu wengi wamenyanyuliwa.
Sawa, nitafika ili na mimi ninyanyuliwe.
Sawa.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.